Sisi tunachokiangalia kanuni ya kwanza ya mpira tunaipata. Yanga inafanya vibaya, Yanga imeshaboronga chini ya injinia, Yanga inafanya vibaya. Kwa hiyo kanuni ya kwanza tunayo. Kwa hiyo wana Yanga sisi tunachokiona kanuni ya kwanza ya mpira ya furaha tunayo. Tumeenda tumefika shirikishi mwaka juzi. Klabu bingwa tumempiga Mamelodi Sundowns, saki kuongelea mengi. Mimi naona kama tumeingia. Tumechukua makombe mara ngapi? Kwa hiyo sisi Yanga, yani mipira sio hela, cha kwanza ni furaha. Kwa hiyo wana Yanga sisi tunachokiona tuna furaha. Sasa kama kuna huyu mzee anaitwa Mzee Ngoma anataka kuua kirusi sasa cha Yanga. Au nimetukana? Yaani Mzee Ngoma kashakuwa kirusi cha Yanga. Mimi nachotaka nikiseme, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu injinia muepushe na balaa zote. Injinia kuja Yanga hajaletwa na sisi kumpigia kura injinia ilikuwa sababu. Injinia kaletwa na Mungu. Mungu anaweza kaleta kitu kikawa kibofu. Yes, Mungu kamleta anaweza kawa mbovu. Au wote wameletwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo wana Yanga tusikubali kusikiliza hicho kirusi. Au nitakuwa nimeongea vibaya kwenye media?
Lakini kwa mujibu wa mahakama jana ya Kisutu ilitoa tamko kwamba Engineer Hersi anatakiwa achie nafasi pamoja na uongozi wake. Nyie wana Yanga mnaona ni sahihi labda au ni wakati sahihi wa upande wa Engineer Hersi kuachia madaraka?
Ndio maana nimesemaje, kama una mwanamke anakula, analala, aumwi, kila kitu anatimizia, mtu akatoka kule, wewe ni mwanamke, anaweza akakwambia mwache mwanaume ukaondoka. Wewe umeolewa na mwanaume, kila kitu unapata, kila kitu, kila kitu, mpaka gari, kila kitu kinachohusu. Mtu katoka kule, yo, si nini na nini, toka huyo kwenye utaiacha ndoa? Sio utaendelea nayo. Sasa sisi tunachokiangalia Yanga, kanuni ya kwanza ya furaha ya mpira tunaipata. Yanga inafanya vizuri, Yanga imesajili, tunaona wakina Aziz Ki wale wasanii wachezaji wakubwa, tunaona kila kitu. Sasa sisi masuala ya huko sisi wana Yanga hatuyajui. Yaani chukulie kama hayo yapo, ni kanuni ya mwisho, lakini kanuni ya kwanza ni mpira kufurahisha watu. Yanga tuna furaha sisi. Sasa injinia aende wapi wakati sisi anatufurahisha? Ingelikuwa Yanga inafanya vibaya, wachezaji anasajili inakuwa kama Simba, ningesema labda hapo naweza nikamsupport Mzee Ngoma. Lakini Yanga inafanya vizuri, tumeenda klabu bingwa, tumeenda shirikishi, tumechukua makombe yote, tuna viongozi. Sasa Ngoma anasema nini? Sasa kwa kifupi, Ngoma kwa Yanga kashakuwa kirusi. Inabidi tumuombe Mungu hicho kirusi akitakase, yani akitakase, amuondolee hofu na msamee, azidi kuwa shabiki wa Yanga. Kama katumwa na upande wa pili, kwa kuwa injinia kamtoa Chama Simba kamleta kule, basi itakuwa ni upande wa pili wamefanya kama Osama na ni serikali ya Marekani. Au unaweza nikasema mfano, kulikuwa kuna dada mmoja hapa kati alitaka kuifanya serikali kuitingisha, alikuwa anaitwa Mange Kimambi, anataka kushindana na mzee baba. So naona anataka kuleta nini nani. Sasa injinia ndio mheshimiwa Marehemu Magufuli mfano. Sasa huyu nani Ngoma ndo atakuwa nani? Sasa na alishinda. Injinia pale Yanga hajaletwa na watu, hajaletwa sijui na GSM. Injinia kaletwa na Mungu Yanga.
TV3, TV3, Game on.